Karibu katika chaneli yetu ya Mautundu Online, na kama bado hujasubscribe kwenye chaneli yetu, subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zetu za ukweli na uhakika zinazotrendi katika mitandao ya kijamii na mataifa mbalimbali. Mzazi mwenzake na Diamond Platnumz ambaye anajulikana kwa jina la Mama Tiffah au Zari the Boss Lady leo ameamua kumchana Diamond Platnumz baada ya kuona kuna mambo yanaendelea katika familia yake, na mambo hayo yamemfanya asiweze kufurahishwa na kitendo cha Diamond Platnumz kubagua watoto. Na kitendo hiki Zari the Boss Lady ameshindwa kukifumbia macho na kumchana na kumwambia wazi wazi kama ameamua kumtenga mwanae na ni mwanae wa damu kabisa, aweze kwenda kupima DNA ili aweze kujiridhisha kama Nillan sio mtoto wake. Na ikumbukwe mzazi huyu ambaye ni Zari the Boss Lady aliweza kuzaa watoto wawili na Diamond Platnumz, ambaye hao watoto ni Tiffah Dangote na pamoja na Nillan Dangote ambao ni watoto halali wa mzee mzima Diamond Platnumz. Iweje siku ya leo Diamond Platnumz aweze kuwabagua watoto ambao ubaguzi huo umemfanya mwanamama huyu aweze kujisikia vibaya, kwa sababu watoto hawa wote wanatumia jina la Diamond Platnumz kama jina la baba mzazi. Na sasa hivi Zari the Boss Lady ameamua kusema kwamba katika mitandao ya kijamii yupo razi kama Diamond Platnumz atarizia kwenda kupima DNA ili aweze kujiridhisha kwamba Nillan ni mwanae, kwa sababu hawezi kufurahishwa kwa kitendo cha Diamond Platnumz kutaka kuongea na Tiffah mara kwa mara, na hata akiwepo Nillan hawezi kuwa anataka kuongea naye kwa sababu zake za kimsingi. Na sababu hizo Zari the Boss Lady amechukizwa nazo kwa sababu anaona anamtenga mwanae wa kiume ambaye ni Nillan. Tunaweza kusema Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye ni jasiri, ndiyo maana akaamua kuingia katika peji za Instagram na kuposti baadhi ya hizo taarifa ambazo zinamhusu Diamond Platnumz na kuziweka wazi katika public, kwa sababu hichi kitendo kimeweza kumchukiza na ameamua kuyaweka wazi mambo haya. Na mpaka sasa hivi Diamond Platnumz hajaweza kureply kitu chochote kuhusiana na hii taarifa ambayo Zari the Boss Lady ameweza kuiweka public katika mitandao ya kijamii. Tunaweza kusema Diamond Platnumz ameamua kuipuuzia kwa sababu haiwezekani mpaka sasa hivi tuseme hajaweza kuiona hiyo posti ya mzazi mwenzake. Wewe kama shabiki una lipi la kumwambia Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady? Tuachie maoni yako ndani ya comment section, na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.